Baada ya fujo zilizotokea katika mgodi wa wachimbaji wadogo wa Masaa uliopo kata ya Runzewe wilayani Bukombe mkoani Geita, hali ya utulivu na amani imerejea na shughuli za uchimbaji zimeanza tena rasmi. Tukio hilo lilitokea jana ambapo jeshi la polisi lililazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya baadhi ya wachimbaji waliodaiwa kujaribu kuvamia eneo la mgodi huo kinyume na taratibu. Baadhi ya wachimbaji wadogo wadogo wakizungumza na waandishi wa habari wamesema kurejea kwa amani ni jambo jema na wametoa wito kwa serikali kukaa mezani na wachimbaji wadogo wadogo endapo kuna changamoto au sintofahamu yoyote ili kuwezesha shughuli za uchimbaji kuendelea kwa amani na utulivu. Hii ni News Update Media, Yusuf Shaban, Geita.
Naitwa Messi Chengula, balozi wa amani, pia katibu kamati ya mahusiano shirikisho la wachimba madini Tanzania. Nadhani tumezungumza na vyombo vya habari jana na pamoja, wiki nzima imekuwa ni heka heka ya kuhusu Msasa pamoja na wachimbaji wadogo. Lakini yote katika yote, kwanza tunamshukuru Mungu pamoja na kushukuru serikali ya mkoa pamoja na wilaya kuhakikisha kwamba shughuli za uchimbaji zimerejea katika eneo letu la mgodi wa Msasa mkoani Geita. Kulikuwa na changamoto lakini sasa hivi shughuli zimerejea na hata wale wenye changamoto ambao wamekuwa wenye changamoto naona wanaendelea na shughuli wakati changamoto zao zikiendelewa kutafutiwa ufumbuzi, kwa sababu hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Nadhani kila jambo, mimi ninaamini serikali imeona reaction ya jana, itachukulia, itawasikiliza pande zote, na tunategemea siku si nyingi kuja kutokea tamko kwa yale yote yanayoendelea katika mgodi hii. Yaani hapa unaposimamisha mgodi kwa muda wa masaa 6, hasara ni kubwa, kwa sababu cha kwanza watu wanategemea kufanya kazi kwa kupata kipato cha siku, na pili kitendo cha watu kuto kufanya kazi katika mgodi, kwanza kuna mambo mengi, na ndio maana serikali ikatoa kwamba leo kazi ziendelee, kwa sababu unapofika mahala mgodi una watu zaidi ya 500,000 milioni 1 wanaofanya kazi, unapowasimamishia kazi kwa muda wa masaa 12, maana yake siku hiyo umepoteza kodi ya serikali, umepoteza riziki za watu. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali kwa kuona leo mgodi urejee na wale wenye changamoto waendelee na kujadili changamoto zao kwa mujibu wa sheria, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vipo, vyombo vya sheria vipo, ili walau shughuli ziendelee.
Swala la amani la kila Mtanzania, na sote ni Watanzania, nchi ni ya kwetu wote, na amani inapaswa iwepo, na fursa za watu za kupata kujikimu kimaisha ni haki ya kila mtu. Ni bora tuache wananchi mama ntilie, kuna bodaboda, kuna wasafirishaji, kuna leseni zinalipiwa, kuna vitu vingi vinalipiwa, miraba serikali inalipiwa. Wananchi wadogo wadogo mpaka wa chini kabisa wanapata riziki, na maelfu wa Tanzania hapa wanatoka mikoa yote ya Tanzania.
Naitwa Simoni wana Charles wenye Simoni. Simoni Charles. Nashukuru sana kwa jambo kama hili mliokuja nalo. Hongereni sana kwa jambo kama hili mliokuja nalo. Lakini wachimbaji tulikuwa tumechukia sana kwa hili swala. Ndio maana kaanza kufanyika vurugu, lakini tunashukuru sana kwa kuleta jambo kama hili la amani ya kutosha. Mimi niko tu hapo mzee. Kazi zinaendelea vizuri, hamna shida.
Kwa majina naitwa Laurent Stuart Mgasa, ni meneja wa Msasa Gold Mine. Kimsingi tunashukuru kwa sasa mgodi wetu hali ni shwari kutokana na taharuki iliyokuwa imetokea jana. Tulitoa taarifa kwa watu wanaohusika na madini, lakini pia kwa vyombo vya usalama walifika mapema wakazuia fujo ilikuwa inaendelea. Kilichokuwa kinaendelea jana kimsingi hakijazalishwa kabisa na wale wachimbaji sahihi ambao ni wamiliki wa maduara kwenye eneo la fensi. Hii itokana na baadhi ya watu wanaofahamika kama nyani walizalisha taharuki ilionekane kuna fujo, kupiga mawe fensi na kutaka kuingia bila kufuata utaratibu ili waweze kuiba yale mawe ambayo yanaonekana yana uzalishaji mkubwa. Kilichotokea ni kwamba juzi mvua ilinyesha, lile eneo la fensi liko kwenye mbuga, na imekuwa ni kawaida ya idara ya ukaguzi inaponyesha mvua, sababu kule tent nani mabanda ilichanika eneo la gata, kwa hiyo maji mengi yalimwagika kwenye maduara na lile ni eneo la mbuga. Kilichofanyika, idara ya ukaguzi walizuia watu kuingia ili wafanye ukaguzi kuangalia ile maduara yaliyotitia na kuimarisha usalama. Kwa hiyo katika kuzuia ile ili wapate muda wa kukagua usalama wa mgodi, ndipo manyani walipozalisha taharuki, kwanza kupiga fensi ili waweze kuingia kwa lazima, kuiba mawe ambayo yalikuwa yanaonekana mazuri. Lakini tunashukuru jeshi la polisi waliwahi, waliweza kuzuia ghasia na utaratibu umekwenda vizuri. Asubuhi wana usalama Kushirikiana na watu wa madini tumekaa, tumeelimishana na utaratibu unatakiwa kufanya na kinachofanyika kwenye fence mara tu mvua inapokuwa imetokea. Kwa hiyo mpaka sasa hali ni shwari na tunaendelea vizuri. Pia nitumie tu fursa hii kutoa rai kwa vyombo vya habari ambavyo kimsingi wanatoa habari ambazo ni za kupotosha, ambazo zinaleta kuleta taharuki kwa viongozi wakubwa wa nchi, kuleta taharuki kwa watu ambao na ndugu zao wanafanya kazi maeneo haya. Pia inaleta taharuki kwa wale wawekezaji ambao wametumia mitaji yao mingi kuwekeza katika eneo hili, ionekane ile eneo hili sio salama sana kwa uwekezaji. Ni wasii tu wao wanatoa taarifa sahihi kupitia vyanzo ambavyo ni sahihi, sio kufika kila sehemu. Mwingine unaweza kumhoji ambaye sio mhusika, mpita njia, hajui chochote, anatoa majibu yenye matakwa ya kwake, jambo ambalo linaweza kupoteza uhalisia na kuzua taharuki kwenye nchi nzima.